Ile wiki ya mitindo Tanzania ambayo ni maarufu kama Tanzania Fashion Festival leo ni kilele chake na inafanyika hapa Terrace Slipway Masaki. Nipo na Deo eneo la tukio ambapo tuzungumze kidogo kuhusiana na maandalizi mpaka sasa hivi tumefikia hatua gani kuelekea kwenye shughuli yenyewe. Mambo vipi Deo?
Poa kabisa, mzima.
Mzima, nimeona pamependeza kabisa mzee.
Tunawasha cheche.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na maandalizi mpaka sasa hivi nimeona kumependeza sana. As if tukio linaanza sasa hivi, labda ikoje hali mpaka sasa?
Well, so far tunakamilisha maandalizi yote. Tumekesha hapa kwa ajili ya kuandaa this venue hapa Terrace Slipway. Hapa tunapendeza sana kwenye rangi za orange, ndio rangi yetu ya mwaka huu, vile ni rangi ya konyagi, na tunasherekea maisha kabisa Tanzania Fashion Festival, ukiwa ni mwaka wetu wa nne mfululizo kufanya tamasha hili ambalo nia yake ni kuleta kwenye macho ya jamii, kwenye macho ya Tanzania, kazi za kisanii kwenye ubunifu, kazi za kisanii kwenye masuala ya mitindo. Tuna wana mitindo, wabunifu wa mitindo zaidi ya 30, tuna mitindo zaidi ya 50. Kwa kweli ni jukwaa ambalo linazidi kukua na linaonyesha wazi kwamba ukubwa wake ndio namna hii. Ni onyesho la VIP, it's a sold out event, tumeshamaliza tiketi zote. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania na niwakaribishe sana katika kufurahia onyesho hili lenye hadhi za kimataifa.
Maandalizi haya shughuli yake sio ndogo. Kuna vitu gani muhimu ambavyo vitafanyika kwenye shughuli hii ya mitindo Tanzania?
Sana sana ni kazi za ubunifu za wakibabe, wabunifu wakubwa kabisa kama Hadija Mwanamboka, mbunifu ambaye ana miaka 25 kwenye kazi, ataonyesha baada ya kuonyesha baada mrefu sana. Kemikali Kawe, kuna mbunifu mpya anaitwa Nur na ambaye atafungua onyesho hili, nampenda sana, na wengine wengi. Kwa kweli Watanzania wana mengi ya kutegemea kwenye tamasha hili.
Furahi umesema kuna mbunifu mpya pia leo tunaenda kumshuhudia.
Wengi, wengi, yes, wengi.
Matunda ya misimu mitatu iliyopita na huu wa nne, Deo, yanazungumza kitu gani hasa kwenye fashion?
Yanazungumza kwamba sekta ya mitindo inazidi kukua na kuna kila sababu ya serikali kuwekeza zaidi kwenye sekta ya mitindo, kwa sababu ni wazi kwamba ni sekta ambayo inalipa na ni wazi kwamba tukiwezeshwa tunaweza na vipaji vipo, na leo utajionea wewe mwenyewe hapa. Tunategemea wageni kuanza muda si mrefu. Unajua ni onyesho la hadhi ya joto kidogo, sama sama, kwa watu wataanza mapema kidogo, some bright colors. So yeah, I'm really excited.
Deo, si tukushukuru sana kwa time yako, tusubiri baadaye shughuli itakapoanza tutazungumza mengi zaidi.
Thank you so much na karibuni sana muenjoy show.
Asante.